Za uzoefu wako kwenye ligi kuu hapa Tanzania, lakini pia msimu wako ukiingia msimu wa pili sasa ukiwa na Kagera Sugar kuelekea mchezo wa aina hii dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka umekuwa na mambo kadhaa ambayo unaweza kushare na wachezaji wenzio, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa aina hiyo lazima unakuwa na vitu vya kipekee. Zungumza na wanahabari, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, wataarifu kwamba maandalizi yenu kwa uwepo wako wewe pia yamekuwa ya aina gani na watarajie mchezo wa aina gani kesho pia.
Mi naweza nikawashukuru kwanza Mungu kutupa uhai na kuelekea mchezo wa kesho, sisi tumejiandaa vizuri kama timu. Ukiangalia mechi ya Azam, tumekaa tumeongea yetu kama wachezaji, maandalizi yalikuwa yameshaisha na mwalimu, na ukiangalia hata ile mechi timu imecheza vizuri, na kia muhimu kwenye timu, mi wala nawaambiaga hata wachezaji wenzangu ni umoja. Umoja ukiwepo kwenye timu, kama yule ambaye yuko nje yuko uwanjani, tunapendana sote, inamaanisha mnaweza mkapata matokeo mazuri. So kwenye mchezo mzuri, kwenye mchezo wa kesho mimi najua mtaona burudani nzuri. Wananchi watakuja waje washughulikie mechi nzuri, na sisi tutafanya nini? Tutaweka mpinzani mzuri sana kwenye mechi ya kesho. Wala si ni wachezaji nawaambia tusiwe na pressure sana, kwa ajili ni mechi ambayo na sisi kila mchezaji anafaa kucheza hiyo mechi ili afanye nini? Ajitolee kama yeye mchezaji, kama ana malengo yake au kama anajua anakihitaji kitu fulani. Kwa ajili mechi kama Simba Azam ni mechi ambayo ni rahisi kwangu, ambayo ni rahisi sana kucheza. So mimi nawaambia kesho muje, kesho Kagera tumejiandaa na tutacheza vizuri kesho.
Asante Kiiza.
Woyo woyo woyo.